Hakuwa anatoa wanyama, alikuwa anatoa sadaka. Maana sadaka nimesema inafungua madirisha yenye nguvu hiyo. Sasa yeye anasema, Biblia inasema baada ya kuona ile sadaka yake haijakubaliwa, amegundua anayetoa sadaka ile. Unajua muda mwingine mtu anagundua, anajua, alafu anasema mbona mimi nafanya ibada, natoaga na sadaka zangu. Yeye anasema sadaka zake, kumbe anatoaga hela. Mbona natoaga na sadaka zangu na hali haibadiliki, yaani nguvu, yaani sioni Mungu anafanya nini, sijui anafanya fanyaje, yaani nguvu yangu ndio naona kama yaani anaanza kuona kwamba inateketea. Sasa jamaa kaona kila siku anatoa, lakini hakuna kinachobadilika. Wala hata unajua mtu anapotoa kuna baraka mbali na kubarikiwa tu uchumi wake, lakini kuna chembe chembe fulani hivi za uwepo wa Mungu ndani ya huyo mtu zinaingia. Yeye anaanza kufili, wanasema uwepo wa Mungu kwa ile kazi anayoifanya ya kumtolea Mungu. Maana zile baraka haziangukii tu kwenye vitu, zinaangukia mpaka kwenye roho yake. Sasa jamaa kakuta huko ndani hamna kitu, chuki kaingia. Ndio ni watu wengi wanafanyaga hivi, yaani chuki anazifanya. Na hapa ndio maana anasema jamani, basi waandike kimya kimya huko. Kwa sababu akisema mimi nitatoa 500,000, anazifanya. Anazifanya. Mwingine alifuatua akasema wewe, mambo hayo wewe punguza hayo. Alifuatua wewe fanye hivi. Najua. Oh, saa hizi teknolojia na yenyewe imeongezeka ya maarifa. Sema kimya kimya. Wewe fanya kimya kimya huko ili watu wengine wasijue. Sasa alipogundua Habili anabarikiwa na sadaka zake zinafanikiwa na yeye mwenyewe mambo yake yanaenda, chuki kaingia. Mungu anamuuliza, kwa nini uso wako na kunjamana Kaini? Kwani ukitenda vyema hutapata kibali? Ndio maana nimesema sadaka hii ambayo ni nzuri, ambayo ndio nguvu yake, inampa kibali mtoaji kwa Mungu. Yaani kwa Mungu anapata kibali. Na hata Mungu anapofikiria anaona huyu mtu anatoa sadaka, hatoi wanyama, anatoa sadaka. Kwa nini anatoa sadaka sio wanyama? Anaangalia mnyama aliyenona, sio kila mnyama. Sadaka inakaliwa kikao, inajadiliwa kwamba hii sadaka inaweza kufanya kitu kikao. Hii ndio nzuri, maana na lengo la kufungua madirisha ya mbinguni yafunguliwe. Sasa kama anataka ifunguliwe, lazima sadaka ijadiliwe. Sasa Habili alikuwa anajadili sadaka. Haya ni maneno ya mhubiri. Alikuwa anajadili. Ndio maana yaani piga huwa kuna vitu vingine havipingiki. Uweze ukapata kwenye kondoo wengi, wewe tumekuja na kondoo aliye mnene nini? Ni mawazo ya, ndivyo yalivyosema mawazo yake, ndivyo yalivyokubali, ndivyo yalivyojadili kwamba tunatoa hii. Kuna roho, kuna upinzani mle ndani. Watoaji watakuwa wanaelewa. Unajua pale kuna maendeleo hapo nyumbani, kuna nyumba inajengwa. Sasa ukitoa hii inakuwaje? Na wewe utafanyaje? Hamna. Lazima nitoe hii. Kwani lazima nitoe hii? Nataka Mungu asimame pamoja na mimi kwenye ujenzi wangu, asimame pamoja na mimi kwenye nyumba yangu, asimame pamoja na mimi kwenye hili, asimame pamoja na mimi hili. Ndio maana nataka kutoa hii. Kikao kimekaliwa. Yule ambaye anatoa hela au ng'ombe au mazao, yaani yeye anachota tu, amepepeta hajapepeta, ya mwisho sio ya mwisho, yeye anachota tu, anaweka kwenye mfuko, piu, anapeleka. Nini? Hakuna kikao kinachojadili kwa nini anatoa. Hajui anatoa ili iwe nini, yaani hana wazo, anajua tu sadaka. Mimi nataka kanisa la NAYOTH libarikiwe.
Hapa siri. Wanaotaka kubarikiwa watabarikiwa. Mimi wachache nimeanza kuwapa shule. Natembea na moja moja, leo ndio namwaga namalizia. Nawaambia unapotoa sadaka kwa mtazamo huu wa picha hii ninayofundisha, lazima kama ni zaka uiombee mwenyewe. Mimi nakuja maombi yangu hapa, manake namwambia Mungu, na Mungu nimepokea sadaka kwa mtu huyu, lakini wewe useme sadaka hiyo unayotoa ambayo ni nzuri na nguvu yake ndio uzuri wake, unataka Mungu afanye nini kwa zaka hii hii? Ndio maana watu wengine wanakuta ameongezea na kuongezea, kwa sababu ana lengo nayo. Kwa zaka hii nataka uponye nyumba yangu, ponye mume wangu, ponye mtoto wangu, ponye mke wangu, ponye mashamba yangu, shughuli zangu ziende kwa zaka hii. Sasa uweze kumwambia Mungu kwa zaka hii, zaka yenyewe ikiwa imepungukiwa, iko kilema, haijajadiliwa, haina sifa, eti unamwambia Mungu kwa zaka hii, anasema wewe mpuzi. Hiyo zaka kweli imejaa hiyo, na hapa amesema kamili, na hapa haijakamilika, imechakachuliwa, imenunua sabuni, imenunua nini nini, iliyobaki anasema ndio napeleka zaka. Eti namwambia Mungu kwa zaka hii. Hivi wewe una laana au nini? Uwezo kama na ujasiri huu. Na unapozungumza hivyo Mungu anaachilia kweli, anakiangalia anakuta imenyoka, imekamilika na imeongezewa na 100 juu, na 200 juu, na buku juu, na 2000 juu, na 500, na 5,000 juu. Anasema hii kweli hii. Ndio mstari wa 11 pale unaanza kufanyiwa kazi kwenye Malaki. Si unakumbuka? Baada ya kumwambia kwa zaka hii Mungu naipeleka kwenye nyumba, nataka moja, nataka mbili, nataka tatu, nataka nne. Kwa hii akiangalia anakuta kweli imenyoka. Ndio mapato yako. Na sadaka hii imenyoka, sio imetoka kwenye mkaa. Ina sifa kama imetoka benki. Kwa sadaka zinazipeleka nyumbani mwako. Akiangalia anasema sawa. Anakwenda kukumbuka na rejea kwa Yeremia, utaliangalia neno langu. Alafu anaenda kwenye Malaki mstari wa 11. Tamkemea alaye. Ndio anatoa sauti ya kukemea. Unakuta ndani mule mmetulia. Mule ndani mna amani. Shetani mjinga analetaka vikelekele hata visivyo na mkia na kichwa chake. Ukiangalia havijulikani vimetokea wapi na wapi. Wakati mwingine Mungu inabidi tumwalike kupitia sadaka, nguvu ya sadaka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufungua, kumpa kibali, tuko kwenye kumpa kibali mtoaji, pate kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo kama nitaendelea, kama utaendelea kutoa tu kwa sababu unatoa, hatujui. Ndio maana nasema mimi nataka watu, nimemwaga na siri hiyo. Usitoe tu zaka kwamba unatoa tu. Nisemee nyumbani, taka nini? Mimi mwenyewe nafanya hivi. Na nimepewa soda na hii naitenga hii zaka. Yaani unavyoniona mimi usifikiri nafundisha kwa wewe ukiniambia mchungaji barikiwe, kunywa soda, hiyo natoa zaka. Katibu ndio anajua. Naweka mle. Kuna bahasha ambayo nakusanyika hela zaka za soda. Sante natenga. Na naomba kwa zaka hiyo mbariki mtu aliyenipa soda kwanza. Umbariki sana huyo mtu. Lakini na mimi naomba unikumbuke, natoa zaka kutoka kwenye soda hii. Unikumbuke. Kwa ndio natumbukiza kwenye bahasha mle. Sio nasubiri siku ya mwisho. Ya muda huo naotenga ndio huo huo naombea. Naweka kwenye bahasha. Ile haigusi tena. Ndio maana watu wakiweka kwenye bahasha wanakusanya zile, wanasema wanakusanya nyumbani. Kwa sababu hukuiombea mbele za Mungu, huikabidhi. Ukiona siku kuna kanauli kakwenda wapi, kuna nini? Unarudi mule mule tena unaenda kwenda kuchukua kwenye bahasha ya zaka mle. Ikusaidie nauli. Yaani wewe una sometimes una make mistake wanasema.
Hii ni zaka yako naitoa, nimepewa na mume wangu, nimepewa. Hii ni zaka. Bariki mume wangu kama ni mke, bariki na mimi natoa zaka hii, na unaweka kwenye basi ile ni wakfu kwa Mungu. Imeshafika. Wewe umeanza kuvamia ofisi ya Mungu mbinguni unapoenda kuchukua mle hela alafu ukafanyia nauli zako, umevamia mbingu. Yaani wewe, kuna wakabaji duniani huko kuliko tunawasikia. Yaani mpaka Mungu mwenyewe anamuingilia kule, wanamtishia. Basi bwana, fanya unachotaka. Tutaonana siku ya mwisho. Jamani mniombee, mniombee hapo. Wakati mwingine uhitaji maombi. Hivi vitu havihitaji maombi kabisa. Nguvu ya sadaka inamaliza matatizo duniani. Amani, tuko pamoja? Kanisa la Mungu tuko pamoja? Yaangalie vizuri hayo mambo. Yaangalie vizuri. Na Waebrania ile inazungumza, utasoma mwenyewe. Niende kwenye jambo la tatu. Nimesema 11:4. Niende kwenye jambo la tatu. Kazi yake nini ya hiyo sadaka yenye nguvu? Namba 3, inamsukuma Mungu kugairi mabaya juu ya mtu. Inamsukuma Mungu kugairi mabaya juu ya nani? Ya huyo mtu. Ndio mtu, ndio maana alisema hivi, unapoomba ukikumbuka kuna mwenzako na madeni na mwenzako huko, kuna mtu amekukwaza, samehe ili na wewe usamehewe. Sio kwamba umekaa hapo umenyoka na wewe una mistake zako kwa Mungu. Sasa samehe mwenzako ili na Mungu akusamehe. Sasa ile sadaka, zile mistake wakati mwingine za kumkosea Mungu, wa Mungu anaweza ukitoa imenyoka iko vizuri. Mungu anakaa kikao. Yale mabaya nilikuwa nayataka kuyaacha kwa yule mtu yaende, nimpishe yule jamaa yule, maana mabaya hayatoki kwa Mungu. Nimpishe jamaa aende akafanya vituko vyake pale. Sitaruhusu tena haya. Asiende kwa hiyo. Ameonyesha. Maana sadaka nzuri inaonyesha dalili ya moyo wa ndani juu ya Mungu. Jamani, tunaelewana? Kutoa sadaka nzuri kwa Mungu ni dalili ya huo moyo ulivyo mbele za Mungu, kwamba ndivyo ulivyo. Hata mtu ukiona anahangaika hivi na hivi, anampelekea mtu mpendo mwenzake nini, hata mchungaji, hichi kitu alichokileta na jinsi alivyo, hapana, naonekana ni upendo wa hali ya juu sana. Huo ni upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo na Mungu hivyo hivyo anaona kwamba huyu mtu kuleta sadaka hiyo iliyonyoka hivi. Sasa tuende kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 8:20-21. Andika Walawi 1:9 na Waefeso 5:2. Mwanzo 8:20-21. Walawi 1:9. Waefeso 5:2. Hii Waefeso lazima nisome. Ya muhimu sana pia na ile Mwanzo. Tuone, naomba tutembee ndugu yangu. Tembee.
Mwanzo 8:20-21. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Asante sana. Yaani aliachilia gharika siku za Nuhu kwa sababu ya makosa, watu wamekengeuka, wanaoa binti za wanadamu, wale wana wa Mungu wanaoa binti za wanadamu, wamejichanganya tu mule. Mungu piga nyesha ya mvua. Sasa Bwana akataka introduce jinsi moyo wa mtu ulivyo, alivyoona picha ya ule moyo wa Nuhu. Kumbe duniani kwenyewe kuna watu wazuri. Sasa shida iko wapi? Mawazo kumbe ni mabaya toka ujana. Sasa niko na watoto wale watoto. Kumbe tatizo la mawazo ya mtu yanaanzia ujanani. Nini? Lakini Biblia inasema akachagua, akaangalia wanyama wazuri. Sadaka ya kumsukuma Mungu, nguvu, sadaka yenye nguvu ya kumsukuma Mungu agaili mabaya, sio ya kubeba tu, madamu kubeba. Nataka Mungu ashughulike, amfukuzie mbali shetani, aondoke kwenye maisha ya mtu. Ende taka tu kila sadaka peleka tu. Wewe wapi? Jamaa kutoka kwenye safina amshukuru Mungu, atoe tafsiri hayo ni ya kwangu mimi, tafsiri ya moyo wake Nuhu kwa Mungu pia. Akachambua wale wanyama, akachambua, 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 akaona, akaangalia wazuri wazuri walionona wale, ndio akatoa kwenye sadaka ya dhabihu ya kuteketezwa. Mungu kutoka kwenye sadaka ile nzuri akasikia harufu nzuri ya kumridhisha, akaridhika kwamba hii ni sadaka kweli imetolewa. Sasa sitafanya tena namna hii niliyofanya. Kama nimegundua mawazo ya mwanadamu ni mabaya toka ujana wake, na sitapiga tena kwa namna hii, sitapiga tena. Sadaka, nguvu ya sadaka nzuri inamsukuma Mungu agairi mabaya kama yalikuweko. Shetani alikuwa anayapanga kuyaleta, anagairi, anaweka ukuta. Kama ni mabaya hayatoki kwa Mungu. Nitakuwa nimechezea madhabahu. Hayatoki kwa Mungu, ila mabaya yanaruhusiwa. Yule jamaa, maana Mikaya anaeleza, sitakupa mstari leo. Mikaya anaeleza, anasema akaona mbinguni wale Mungu anauliza nani ni mtume aende kwa Ahabu akamdanganya. Malaika wakakataa. Hakuwepo mwongo yoyote mbinguni pale, hakuna mwongo yoyote, hata malaika sio waongo. Sasa wamekosekana, wakosekana. Jamaa yule yule mwongo, hata Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana mlango wa 8, yaani mwongo wa siku nyingi mbobevu akajitokeza. Hona nitume mimi. Utaenda kufanya yaani mimi nitaingia kwenye vinywa vya manabii wake wale. Tawadanganya kabisa, wamtabirie uongo, alafu anasema kwa namna wewe nenda kadiriki kabisa, kamdanganya kabisa. Kwa hiyo shetani, mabaya yanatoka kwa shetani. Kazi yake kama yatakuja kwako kwamba kwa sababu ya makosa ya huyu mtu ameshindwa kukaa kwenye nafasi yake ya kufanya vizuri mbele za Mungu, Mungu anatoa ulinzi wake. Ule ulinzi ukiondoka, ndio yule bwana sasa ndio yanakuja yale mabaya, anayetembea na kapu lake la mabaya, anakuja na mwaga humo ndani. Ndio unakuta humo ndani vurumai. Sio Mungu anakuja kuleta mabaya. Kuna jamaa anatembea na furusi la mabaya. Sasa akiona Mungu ameondoka, hayupo hapa, anamshukuru Mungu. Kwa hiyo sadaka nzuri, sadaka nzuri, nguvu yake ni inasukuma, inampa msukumo Mungu wa kugairi mabaya juu ya huyo mtoaji wa hiyo sadaka. Namna siwezi kumwachia shetani aende kwa huyo mtu. Hapana. Waefeso.
Kitabu cha Efeso mlango wa 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Asante. Kwa hiyo anasema sisi tunatakiwa kuwa na upendo. Tunatakiwa kuwa na upendo kama Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa Mungu kuwa sadaka na harufu nzuri kwa Mungu.
Asingeweza kupeleka, asingeweza kufanyika sadaka isiyokuwa na harufu nzuri. Sadaka lazima inayoenda kwa Mungu lazima iwe sadaka nzuri yenye harufu nzuri. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ambayo moyo wa Mungu unaridhika unapoipokea harufu yake. Inaipokea imetoka kwenye moyo wa mtu na moyo wake umeridhia, umependa, umetoa kile kitu cha maana. Moyo wake unaridhika. Mungu anasema kweli ni sadaka imetoka kwenye moyo wa mtu wa Mungu ambaye ameokoka, ambaye anampenda Mungu. Sasa chambua chambua, naleta zilizobaki zimenunuliwa na mandazi. Nimenunua mandazi, kazi yote ya kununua mandazi imeisha na kitunguu cha baadaye. Ndio sasa hapo tuna banana hapo. Watoto, kuna change zingine kwa zimebaki. Alafu nataka afungue madirisha iwe sadaka ngumu ya kufanya Mungu aangalie kwa jicho lingine, asukumie mbali. Kama ni mabaya yanayotukuta, sio mpango wa Mungu, mpango wa shetani kwetu. Lakini inaonekana ni mpango wa Mungu kwamba ameruhusu Mungu kwa sababu sisi hatukukaa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo Mungu anaiondoa mkono wake tu. Ondoa mkono wake, mabaya yanakuja. Namba tano, namba nne. Namba nne. Namba nne. Inafungua milango. Inafungua milango. Au inafungua mlango wa kuomba lolote. Inafungua mlango wa kuomba lolote na kupewa utajiri. Inafungua mlango wa kuomba lolote na kupewa utajiri. Muulize jirani yako, hivi unasikia hapo nilivyokaa? Na wamama ambao mmeokoka, watumishi wa Yesu, nyumbani kwetu kule kijijini walikuweko wamama ambao hawajasoma vizuri tu, lakini ukiwaangalia ambao hawajasoma, ukiwaangalia walikuwa makini sana. Yaani wako vizuri, anaweza kukuhubiri wewe ambaye unajua kusoma. Nini? Attention yao, umakini wao wa kusikiliza mafundisho. Na Roho Mtakatifu alikuwa anakaa ndani yao. Kwa hiyo niwaambie, ukisema kufika mbinguni kule ukasema mimi sikusoma, yee, utamwagiwa wamama ambao wamefika pale na wababa ambao hawakwenda shule, wamefika mbinguni na walifanya vizuri. Hakuna option kule. Yaani uruhusa kusema utajitetea hili na hili, hamna kule. Kule hamna. Hamna. Wewe tuwe tunakuja kanisani kama tunakuja sokoni. Kama tunaenda mbinguni lazima tubadilike.
Amen.
Kama tuko sawa? Kama tunaenda plani yetu ya kuja kumwabudu Mungu sio kuishia hapa tuende mbinguni, lazima tubadilike. Uwe serious, sio unakuja kama naenda sokoni. Kama kwamba nimeepuka tu nisiwe nakunywa pombe ndio niwe naenda kusali kule. Hiyo ni hatari. Tawakuta kule wamama hawajasoma na wababa hawajasoma na wamefanya vizuri kila eneo, kwenye maombi safi, nini safi, kila kitu safi na kushuhudia safi. Na wameleta watu kwa Yesu. Tawakuta mbinguni, tawakuta. Kama ukienda, kama sikuenda basi ndio imekatikia hapo. La nne. Nyakati wa kwanza wa pili 1:6 mpaka 11. Wafalme wa kwanza 3:4. Na niombe nimalizie kipengele cha mwisho, niwaombe chonde chonde kwa leo. Nisameheni. Nyakati wa pili 1:6. Wasomaji wangu nyinyi ndio mwe sharp. Nimesema kipengele cha 4 inafungua mlango wa kuomba lolote na kupewa utajiri.
Hiyo najua hata ningeeleza kwa kichwa, wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba mchungaji anaenda wapi huko. Wasomaji wa Biblia, lakini wengine tunasoma Biblia kwa ajili yako, kushare pamoja na wewe.
Nyakati wa Pili 6 mpaka 11.
Nyakati wa Pili 1:6 mpaka 11.
Moja.
Unaruka, unasoma 6 ile, unaenda unasoma 11. Some mstari wote.
Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hewani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. 11. Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu ya neno hili lililokuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha.
Umeruka la ngapi pale?
11.
Umeruka la 6.
Ndio.
Ilikuwa la muhimu sana hilo. Pale uliposoma sawa, ungeshuka chini yake mstari unaofuata, alafu ungeenda 11.
Mstari wa 6, Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hewani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. Mstari wa 7, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Mstari wa 11, naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao.
Bwana 11 sasa hujasoma.
Nimesoma wa 11. Mstari wa 12 ndio ujumbe nao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita waliokuwapo navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baba yako hapata kuwa na mtu atakaye kuwa navyo.
Asante sana. Kwa hiyo tunaona baada ya sadaka, haisemi kwamba Biblia haisemi kwamba alikuwa amefunga. Jamani, alikuwa amefunga, yaani na maombi na yenyewe yana nafasi yake. Usichanganye maji. Haisemi kwamba alikuwa amefunga siku 30 alafu Mungu akamwambia omba lolote. Biblia inasema akatoa kondoo 100,000 elfu. Yaani kondoo elfu nyingi. Hata nikipewa mimi hapa nikauza kanisa hapa, tutajenga kanisa zuri sana. 1,000 kondoo zimetolewa. Ndio usiku Mungu anamuuliza, anamruhusu, anasema omba lolote. Akamwamsha kwenye ndoto, anamwambia omba lolote. Sasa hakukosea, ndio akaomba hekima na adili, ajue kutoka na kuingia katikati ya watu wa Mungu. Ndio mstari wa 12 anasema, kwa kuwa hukujitakia maisha ya utajiri na roho na maisha ya maadui zako, umejitakia hekima na adili, basi mimi utajiri nimekupa, hekima nimekupa na adili nimekupa, lakini na utajiri hapatakuwepo mtu kabla wala katika ufalme wako hapatakuwepo mtu kama wewe. Kwa hiyo akapewa sadaka nzuri, inamruhusu mtu huyu aombe lolote na kupewa utajiri. Hakuna njia nyingine. Kupewa pesa, kubarikiwa fedha, mali, nini, havitokani na maombi, vinatokana na sadaka nzuri. Utasema amina hapo watu wa Mungu. Huo ndio ukweli. Tafuta wahubiri wazuri wote na maprofesa na wanani waliookoka wamenyoka, watakwambia hicho. Taka maisha mazuri yaliyonyoka ya kiuchumi, njia yake, nguvu yake ya kupata wewe hivyo vitu ni sadaka nzuri, sio ile yenye makapi makapi, iliyojadiliwa, iliyotengwa, sio fedha, sio wanyama, sio mahindi, sadaka. Mapendo, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho na la tano, zungumza nguvu ya sadaka nzuri. Jambo la mwisho na la tano, inafungua ugumu na kuleta uwepesi wa kupata Hitaji lako, inafungua ule ugumu uliokuwepo na kuleta uwepesi wa kupata hitaji lako. Yaani hitaji lile lilikuwa siku nyingi lilikuwepo linazuga tu, lakini baada ya sadaka nzuri, yaani unapata uwepesi huo, jambo linafanyika kwa uwepesi. Twende kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo 18:6-10. Fanya uwepesi. Mwanzo 18:6-10.
Mwanzo 18:6-10. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini.
Unga, vipimo vya unga mchafu.
Safi.
Haya, twende.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama ng'ombe aliye hai mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Okay.
Akasema, yumo hemani.
Wewe unasikiliza Biblia anaposoma msomaji? Endelea msomaji.
10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Asante sana. Nimesema kwamba inafungua ugumu uliokuwepo hapo na kuleta uwepesi wa kupata hitaji la mhusika. Kupata hitaji huyo kwa wepesi. Hiyo ni kazi ya sadaka. Ibrahim tunakumbuka kwamba aliahidiwa siku nyingi, lakini siku ile Bwana amemtembelea na wafuasi wake. Ibrahim akahimiza vipimo vizuri vya unga safi. Nimesema sadaka haichukuliwi. Sadaka inafanyiwa mjadala, inajadiliwa. Unga safi na maziwa kaleta, na siagi kaleta, na yule ndama wa ng'ombe aliandaliwa mzima mzima kawekwa hapo chini ya mti, na yeye akawa pale kama shemasi anaangalia wageni tena, akawanawisha na mikono na nini pale, wamenawa wakala. Jambo la kwanza, breki ya kwanza, wanalenga kwenye ugumu uliokuwepo siku zote. Walijua Ibrahim hana mtoto. Mke wako yuko wapi? Sema yuko huko jikoni. Si ndio anakuwaga huko. Mwaka kesho majira kama haya nitakurudia, mke wako atakuwa na mtoto wa kiume. Amani wapende, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka kesho. Sasa wewe ugumu unataka uondoke, naomba, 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 tafuta mbinu nyingine. Hata kwenye ufanisi wa maombi yenye ufanisi kule inaeleza, natafuta mbinu nyingine ya namna maombi ya kuomba. Tafuta mbinu nyingine. Jamaa akatamka, asante, amekuja mwenyewe. Akasema hapa ndama mzuri, himiza ndama mzuri na unga mzuri, sio madamu unga wa mwaka juzi. Sema aha, nimepata wageni leo. Unga wangu ule nilikuwa nafikiria nani wa kumpa, hawa wananisaidia kupunguza. Ndio unasombwa mkubwa. Ili unga upungue, ule umeanza kuoza oza, unaleta ukungu ukungu pale. Duniani huko kuna vitu. Wanadamu, John. Anataka kitu kitokee kipya kizuri. Anataka kusanya bure. Mboga si iliyo chacha, anaangalia ya wapi? Mboga ya juzi haijabakia mboga huko. Ya majani ya jana. Nyanya zile vipi? Mungu atusaidie.
Ngoja kwa leo niishie hapo. Mwenye kutaka, nimesema toka mwanzo, mwenye kutaka taona ameinuka. Yaani maisha yanainuka, yanainuka. Mwenye kutaka maisha yanachange. Nimewahi mapema kabla Januari 2026 haijaingia. Januari utaanza kutembea huko utakuta maisha ya watu yamebadilika. Mwenye kutaka na kuelewa. Mungu anafungua nguvu ya sadaka nzuri. Tumeona mambo matano kwa leo. Mambo ni mengi, lakini mimi leo nimezungumza mambo matano. Madirisha mbinguni yafunguliwe. Ule ugumu wa maombi, sadaka nzuri. Mwambie kwa sadaka hii, Mungu akiniangalia nataka mtu fulani lazima kiwe hivi. Mungu anaheshimu sana. Naomba simama. Mimi nikuombe na dakika chache sana. Yaani kwa mujibu wa makubaliano, sijajua nilianza saa ngapi? Lakini nafikiri kwenye saa 6 kasoro 5 hivi nilianza. Nikuombe tu dakika 5 na 10 hapa, umwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Kama ulikuwepo pamoja na mimi, mwambie Mungu tu, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Maisha haya yanatesa, yanatesa sana. Yanapoteza hata mwelekeo wakati mwingine wa kiroho. Unakuta kama huelewi kitu. Yaani kuna jambo limeng'ang'ania miaka na miaka haliondoki. Yaani haliondoki. Sijui linatafuta nini, nimelipigia maombi tatu kavu hamna, halielewi. Yaani ndio hivyo, yani nimeimba na zaburi na tenzi. Halijaelewa. Sa mbinu nyingine sijui nini. Sijui nataka unga mzuri na ndama mzuri aandikwe mbele za Bwana.
Amen.
Sijajua. Mungu atusaidie kanisa la Mungu.
Amina.
Mungu atusaidie.
Amina.
Yaani Mungu atusaidie. Unakuta umekaa ndani humo na hela yako hujui. Kuna mtu tu mambo yamemkamata. Mungu akiamua kufungua mlango, anafungua mlango. Unakuta mtu amejenga nyumba yake nzuri na hana namna. Na Mungu inakuanguka anakulenga wewe. Sema bwana, mimi nauza nyumba ile, nyumba milioni 20 tu. Na hela ilikuwepo ndani. Ndio watu wa Mungu wanafanikiwa namna hiyo. Sadaka yako ile inafungua. 20. Hata 25. Unakuta mtu amepata, wewe sumbuka kufyata matofali, kusumbuka kufanya nini nini, hamna kusumbuka, nyumba milioni 25 hiyo pa nzuri imenyoka. Hana namna. Yaani Mungu aliamua kukubless. Hayo yatatokea.
Amen.
Hayo yatatokea.
Amina.
Hayo yatatokea. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
oh, nasema,
Asante.
nasema.